Isaya ule mlango wa 53. Sisi kwa sisi ambao ni Wakristo ambao tunamtegemea Bwana Yesu. Yesu ndio dira yetu, Yesu ndio kiongozi wetu. Yesu aliishi huku duniani kama mwanadamu ili na sisi tuweze kuishi kama watoto wa Mungu. Isije kaonekana tu kwamba Yesu alikuja kwa kuwa Yesu ni Mungu, lakini alikuja duniani kama mwanadamu na aliishi kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa aliishi kama mwanadamu, aliudhiwa, alikutana na majaribu mbalimbali, alikutana na vikwazo, alikutana na watu ambao hawampendezi, lakini aliweza kukaa nao wala hakuwatenga. Pamoja na kwamba alijua Yuda anamsaliti, bado hakujitenga na Yuda. Na sasa Yesu ni kioo ambacho tunatakiwa sisi kumwangalia na kutenda kama yeye ambavyo ametenda. Kwenye Isaya 53 ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka sehemu fulani hapo. Sasa ni nani aliyesadiki habari tulioileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tunamuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakuna mtu mwanadamu wa kawaida anayependa kudharauliwa. Kuna namna mume anaweza akakaa nyumbani akasema, unanidharau. Na mke naye akaona mume wake ananidharau, akakasirika kwa sababu kadharauliwa. Lakini sasa kama Yesu amedharauliwa, who are you kuona shida unadharauliwa? Hautakuwa wa kwanza wala hutakuwa wa mwisho kwa ajili ya kuleta amani. Sasa Yesu pamoja na kwamba alidharauliwa, amedharauliwa na wanadamu ambao amewaumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama vile mtoto wako akudharau kitakavyokuuma, ndivyo ambavyo sasa Yesu sisi tukimdharau inaleta ni shida kubwa. Lakini Yesu alidharauliwa. Kuna watu ambao wanadharau, sawa? Yaani kuna watu ambao wanadharau na wanajulikana wanadharau. Mtu ambaye anadharau ni mdhaifu. Wewe utakapodharau wengine na kujiona ni bora kuliko watu wengine, hauko sawa. Tayari hilo ni tatizo. Kwa sababu wote mavumbini tunaingia. Kwa hiyo huwezi kuwa ni bora kuliko mtu mwingine. Mtu ambaye ana hekima zake, mtu ambaye ana busara zake, anaheshimu watu wote. Atamheshimu mke wake, atamheshimu mume wake, wataheshimiana. Lakini ikitokea sasa huyu mtu amekudharau, ni mume amekudharau, ni mke amekudharau, uchukue kama udhaifu. Kwamba hata Bwana Yesu alidharauliwa. Na pamoja na kwamba alidharauliwa, alistahimili. Ndio pale tunapokuja kwenye swala la uvumilivu. Unadharauliwa, afu unaambia Mungu, ninaomba unipe neema yako. Sipendi kudharauliwa. Hugombani na ule ambaye alikudharau. Unarudi kwa Mungu. Huyu mtu mwambie Mungu, huyu mtu mpe kumuonyesha kwamba mimi natakiwa heshima kama ambavyo mimi nampa heshima. Kwa hiyo huhitaji kureact. Sasa alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajue sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Yesu alifanyiwa haya. Kwa wewe ukifanyiwa, ujue kwamba Yesu alishalipa gharama, maana alifanyiwa ili wewe uwe na amani. Ngoja tuendelee mstari wa ngapi? Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, ule mstari wa 4, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu anayekudharau sasa, badala ya kubeba zile dharau, unazipeleka kwa Yesu. Maana yeye alidharauliwa ili usidharauliwe. Sasa huhitaji kubeba ile dharau ikakukosesha amani ukajiona kitu kisichofaa, kwa sababu yuko ambaye alikubali kudharauliwa ili upate kupata heshima. Katafute heshima yako kwa huyo Yesu ambaye alidharauliwa kwa niaba yako. Na ukiona mtu anakudharau, kama nilivyozungumza kusema ni kwamba ni mdhaifu.
Sasa wewe unanidharau alafu unataka mimi nikuheshimu, inawezekanaje? Wewe unanipuuzia alafu unataka mimi nikuheshimu, inawezekanaje? Tayari kunaonekana huyu mtu ni mdhaifu. Lakini kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Kama unapenda kuheshimiwa basi heshimu, na kama unapenda usidharauliwe basi usidharau watu wengine. Sasa ukiona unadharau alafu unataka heshima, ni udhaifu. Ndio mpaka Waswahili wakasema kikulacho kingoni mwako, wasema mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchu. Yaani wewe upende kufanya wengine mabaya alafu wewe upende kufanyiwa hayo mabaya. Sawa? Sasa ndio nimesema endapo imetokea sasa huyu mtu amekudharau na unaishi naye, ni mume wako ama ni mke wako, ona huo ni udhaifu, muonee huruma, kwa sababu anakifanya kitu ambacho hata yeye mwenyewe hapendi naye afanyiwe. Sasa hayuko sawa, ndio maana anafanya anayoyafanya. Kwa sasa ili uweze kumsaidia lazima utangulize huruma, uone ni udhaifu, muone huruma, kwa sababu anadharau, anakuchukulia kitu cha ovyo. Na Yesu hapa alishaonekana akahesabiwa kuwa si kitu. Sasa usireact kutafuta heshima ambayo mtu hajaamua kukupa heshima. Ona ni udhaifu wake, kwa sababu hiyo heshima amekunyima wewe, yeye anaitaka, huo ni udhaifu. Nyenyekea, kwa kuwa Yesu alinyenyekea. Sasa bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa. Lakini ule mstari wa 7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake kama mwana kondoo. Alipelekwa machinjioni na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya. Nazungumza point hapo ya kunyamaza na kunyenyekea. Hutakiwi kushindana. Kwenye kushindana, kwenye kulipiza visasi ndiko kuna kuleta shida. Lakini ukaona mtu amekufanyia ubaya, jambo ambalo halikupendeza, au ana tabia ambayo ni mume ama ni mke inajirudia, ona ni udhaifu wake, alafu uchukuliane naye katika ule udhaifu kwa kumuombea. Bila kuona kama ni udhaifu huwezi kumuombea, bila kuona kama ni udhaifu huwezi kumhurumia, bila kuona kama ni udhaifu huwezi kumsaidia. Kwa sababu angelikuwa ni mtu mzima mwenye afya ya akili, manake asingefanya hicho ambacho amekifanya katika eneo hilo. Maana mtu anaweza akawa mzuri, unaona vichaa si muda wote ni vichaa moja kwa moja. Kuna saa una akili zao, unaweza kupishana na magari, ndio maana unasikia njaa, anajua ni mtoto wangu, lakini unaona kabisa ni chizi. Kwa hiyo kuna saa ana akili fulani hivi ambayo sio kichaa moja kwa moja. Kwa hiyo hata huyo mtu ambaye ana vitabia ambavyo havikupendezi, si muda wote ana tabia ambavyo havikupendezi. Kuna tabia ziko ambazo ni njema ziko kwake, ambazo zinakupendeza na ambazo zinakufurahisha. Sasa usiangalie tu kwamba ufurahi moja kwa moja, ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo lazima uone huu ni udhaifu wake. Pamoja na tabia hii hainipendezi, lakini kuna hii ambayo ni njema, inanipendeza, inanifurahisha, ikutie moyo kwamba katika udhaifu huu nitachukuliana naye. Na ndivyo nilivyosema. Sasa kuna tabia nyingine zinabadilika, nyingine hazibadiliki. Kwa hiyo ukishaona kwamba huu ni udhaifu, huu ni udhaifu wake, utamhurumia badala ya kukasirikiana na yeye, badala ya kumchukia. Sasa nimesoma mistari ya Yesu ili kututia moyo kwamba ukinidharau mimi Tito, hata Yesu alishawahi kudharauliwa. Ukinichukia, hata Yesu alishachukiwa. Lakini Yesu alipochukiwa, alipodharauliwa, alifanya nini? Alijua alisemaje? Baba, wasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Utasema huyu ni Yesu, ndio maana ameweza kufanya hivi. Mimi ni mwanadamu, mimi ni dhaifu, siwezi kusamehe. Yuko mwanadamu Stefano, ni mwanadamu, alipigwa mawe mpaka anakufa, na bado aliweza kusema Baba, uwasamee, usiwahukumie adhabu hii. Sasa kwa kuwa tuna uhesabu ubaya, hatuna muda wa kuona wema wa Mungu katika madhaifu ya mtu alionayo. Tunaishia kuhukumiana na kuonana wabaya. Kumbe tukiona kwamba huyu amefanya kitu hiki, kumbe ni udhaifu wake, ana udhaifu katika eneo hili, lakini hana udhaifu wa moja kwa moja, kuna eneo lingine ambalo yuko vizuri. Kwa mtu atakapofanya tabia ambayo haikupendezi, angalia ile njema ambayo anayo basi ikupe amani. Lakini yote katika yote, kumhurumia, kumsamehe, Kumchukulia. Kuomba Mungu akupe amani, kuomba Mungu akupe kustahimili, kuomba Mungu akupe utulivu. Atabadilika ama hatabadilika, lakini bado uweze kustahimili katika mambo yote. Na hakuna namna nyingine tunaweza tukachukuliana zaidi ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu. Kwa katika kumcha Mungu tutapata maarifa. Nimsaidieje mke wangu? Nimsaidieje mume wangu? Kuna wanaume wengine hapendi kwenda kwenye sherehe, lakini tuko kwenye jamii, sawa? Ni udhaifu huo, kwa sababu leo na kesho nawe una shughuli yako, hutataka watu waje kwako. Hapendi kwenda kwenye misiba, misiba inatokea haendi. Ni udhaifu huo pia. Sasa wewe mama usiende kwenye msiba kwa sababu mume wako haendi. Unaenda, unamfunika mume wako kwenye hilo eneo, sema mume wangu haendi. Sasa wakikuona umeenda lakini mume wako hajaenda, tayari umeshamwakilisha, wote mmeenda. Wengine unakuta ni wababa wako shapo wanatangulia mbele, wake wako nyuma. Tayari kule alivyotangulia ameshamfunika mke wake. Akiuliza wewe mke wako, lakini umeniona mimi niko hapa? Mke wangu, ukiona mimi nimemuona mke wangu. Au mume wako, sasa umeniona mimi niko hapa? Ukiona mimi nimemuona mume wangu. Lakini kumbe umeshajua tu mume wako ana udhaifu huu, nitamsaidia hivi. Ni udhaifu, kwa sababu huwezi kuishi kama kwenye kisiwa. Tunaishi jamii na matukio ya kijamii lazima tushiriki. Kwa madhaifu yako ya aina nyingi yapo ya namna mbalimbali. Sasa lazima ujue namna ya kuchukuliana na namna ya kumsaidia katika ule udhaifu, kama ni mke, kama ni mume. Kwa Mungu atakupa hekima, Mungu atakupa uvumilivu, Mungu atakupa kumhurumia, Mungu atakuwezesha hata kunyamaza mahali ambapo unatakiwa unyamaze. Lakini ukiwa unamcha Mungu. Sasa ni lazima mentality yako ibadilike, namna unavyomchukulia mwenzako katika tabia ambayo haikupendezi. Ananikera huyu, ananiudhi huyu, ananiboa huyu. Umeona? Sasa hivyo vyote ni kwamba umeshindwa kuona kwamba huu ni udhaifu wake. Ndio maana tunaona hivyo kwamba ananikera huyu, ananiboa huyu, ananiudhi huyu, sipendi ile tabia lake hili. Lakini ukichukulia ni udhaifu, kisha kwa tu ni udhaifu, huruma lazima itangulie. Yaani lazima utamhurumia. Jamaa ana shida, anahitaji kusaidika. Sana msaidiaje kwenye ile eneo? Na mprotect vipi? Kuna mtu mmoja sitapenda kumtaja, mke wake ana usingizi, anaweza kalala hata akiwa amesimama. Kwa hiyo ni udhaifu wa mke wake. Yeye analala tu popote, hata kama amesimama analala popote, yeye analala tu, maana macho yanafunga. Kwa akimwangalia hivi popote anaonyesha ambapo tuondoke. Sasa maana ataanza kupiga ambazo sizo. Kwa hiyo sasa ameshajua huu ni udhaifu wa mke wangu. So ananiibisha. Huu ni udhaifu wake. Kwa hiyo unamsaidiaje? Unaona sasa hapa sasa tulipo huu muda unatosha. Anaanza kuaga sasa, jamani, tuna majukumu kesho, tunawahi, kuna kikao kesho, tuna nini, tuna kumbe kashamwona mke wake anasinzia. Udhaifu wa mke wake. Kwa hiyo ukishajua mtu ana udhaifu unamsaidiaje? Ukishajua ni udhaifu, utajikuta moja kwa moja unatafuta namna ya kumsaidia, na kitakachoingia ni huruma. Mwanamke ananikera, ananiboa, muda wenyewe hata sherehe hujaisha, anasinzia huko mbele za watu, unaanza kukasirika wakati ni udhaifu wake. Utambeba katika udhaifu wake, utamhurumia katika udhaifu wake, utamchukulia katika udhaifu wake, katika hali yoyote ambayo anakuwa nayo. Utakuwa na subira badala ya kukereka, badala ya kukasirika. Huu ni udhaifu. Mdhaifu ni mgonjwa. Mdhaifu sio mtu ambaye ni mzima. Yaani mtu mdhaifu ni mtu ambaye ana mapungufu. Sasa mwenye mapungufu anasaidiwa na yule ambaye ana nguvu kwenye lile eneo. Mwenye mapungufu anawezeshwa na mwingine ambaye ana nguvu kwenye hilo eneo. Hivyo. Lakini yaani ni sana na mtu ambaye unamwona anachechemea au anapanda hapa anashuka, unajikuta tu automatic nikushike mkono unamsaidia, unaona hawezi kupanda. Sasa hebu fikiri mtu anaona kwa hawezi kupanda na unaona kabisa hawezi kupanda, huyu ana act huyu, huwezi kumhurumia. Huyu ana act huyu. Kumbe kweli mtu ana shida, anahitaji kusaidiwa.
Sasa kuna vitabia ambavyo unatakiwa sasa wewe kwa nafasi yako ambayo umeshaona hivi haviko sawa, unamsaidiaje, unamhurumiaje, badala ya kugombana na yeye, badala ya kuchukizwa na yeye. Hiyo ni hekima ya kiungu, ni level nyingine ambayo Mungu anatakiwa kutuvusha hapo sisi ambao ni wanandoa. Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana mapungufu yake. Kuna vitabia ambavyo vitakukera kweli, lakini umerudia kuongea ukarudia kuongea, sasa jua huo ndio udhaifu wake. Usiendelee kukereka na hicho kitu. Angalia namna gani naweza kumsaidia huyu. Kwa mfano mimi naweza nikatoa ushuhuda wangu mwenyewe. Kuna dirisha moja linasumbuka pale nyumbani kulifunga. Kila nikifunga lazima nilikae wazi alifunge. Sasa mume wangu kashajua tu. Hata kama akitoka niko kule ndani, atatoka mwenyewe atalifunga, ataona sasa mimi nalifunga dirisha kwa sababu najua wewe utakuja kugombana tu. Kashajua mke wangu ana udhaifu, hapa akifunga hiki. Hii kuna namna ambavyo hajapatia. Ili sasa sikereke, anafunga mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo unafanya. Kile kitu ambacho huwezi kunaona kama mwenzako ana udhaifu, kifanye wewe ili uweze kuwa na amani. Huu ndio udhaifu wake.